Kuhifadhiwa na kukombolewa kwa nyota yako katika maisha. Nataka ujue ya kwamba kila mmoja wetu amezaliwa nyota. Kila mmoja wetu amezaliwa au ameumbwa kuangaza. Ameumbwa kumiliki, ameumbwa kutawala. Kila mmoja wetu ni nyota. Ama ni nyota katika mziki, ni nyota katika masomo, ni nyota katika ndoa. Kila mmoja wetu ameumbwa kuwa nyota. Mwambie jirani yako, wewe ni nyota iangazayo. Mathayo 5:14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nyota ni kuangazisha. Mwanzo 1:26. Mungu akaufanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Kazi ya nyota ni kutawala giza. Inatoa mwanga ambao unaangazisha, kuondoa giza. Kazi ya nuru ni kuona. Kazi ya nuru ni kuelekeza. Gari haliwezi kutembea usiku pasipo nuru. Hauwezi kumiliki pasipo nuru. Hauwezi kutawala pasipo nuru. Mungu ametuumba kuwa ni nyota ziangazazo kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kuongoza. Hutakiwi kutawaliwa na maradhi, hutakiwi kutawaliwa na umasikini, hutakiwi kutawaliwa na shida. Kazi ya nyota ni kutawala. Mwanzo 22:17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Nitauzidisha uzao wako kama nyota. Kila ambaye amezaliwa na Abraham, kila mtoto wa Abraham ni nyota katika kizazi chake. 7:9, Mwanzo 37:9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Huyu ni Yusufu anawaambia familia yake, nikaona jua Yakobo, mwezi mama yake, na nyota 11 ndugu zake wale 11 wakimsujudia. Nyota ni watu. Kila mmoja wetu amezaliwa kuwa nyota katika biashara, katika masomo, katika uimbaji, katika utumishi, katika ndoa. Kwa nini hauangazishi? Kwa nini nyota yako haionekani? Huwezi ukaikataa nyota. Nyota ni kitu ambacho kinavutia. Nyota ni kitu ambacho watu wanakifuata. Kwa nini maisha yako yako gizani? Kwa nini maisha yako hayana nuru? Kwa nini hakuna jambo jema ambalo linafanyika maishani mwako? Kwa kifupi sana, Mathayo 2:1-3. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za wafalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, tumekuja kumsujudia. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Maana tumeona nyota yake. Yuko wapi aliyezaliwa mtumishi mkubwa? Maana tumeona nyota yake. Yuko wapi aliyezaliwa mfanyakazi mkubwa? Maana tumeona nyota yake. Yuko wapi aliyezaliwa Mtu ambaye ni mmiliki wa mali na fedha, tumeona nyota yake. Siku uliozaliwa ulizaliwa na nyota. Kulikuwa kuna nyota yako ambayo inaelezea habari zako. Haijalishi ulimwengu unakuonaje, haijalishi unapitia nini, wewe ni mtu mkubwa. Tumekuja kumwabudu. Basi mfalme Herode, mstari wa 3, aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari wa 7. Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Watu husujudia wale ambao wana nyota. Mstari wa 13, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kuna watu wa aina mbili katika maisha. Wako wale ambao wanaiona nyota yako na kuisoma, alafu wanataka kukuinua, wanataka kukutengeneza, wanataka kukurekebisha ili uweze kufika kule unakokwenda, wanataka kukuonyesha njia. Lakini wengi wenu hamjui, mnadhani kwamba watumishi wa Mungu ni adui. Tukiwaita tukiwaonya, tukiwaita tukiwaelekeza, mnakasirika. Anasema mtoto wao mwenyewe wameshindwa. Mtoto wao mwenyewe wamefanya nini? Hatuwezi kushindwa mtoto wetu wenyewe. Mungu hakushindwa na Adam. Mungu hakushindwa na nani? Na Kaini. Wewe unazungumza mtoto wao mwenyewe amewashinda. Wewe baba yako yuko wapi? Hakushindwa na Adam, hakushindwa na Kaini. Mungu ameweka watu ambao wanaweza kaona nyota ulio nayo, wakaona unakoelekea, wakaona hatima yako. Amewatuma kama mamajusi ili waje wakusaidie. Lakini kipindi hicho hicho kuna wakina Herode. Wakina Herode nao wanasoma nyota. Wakina Herode nao wanatambua kwamba kuna mtu amezaliwa. Wanajificha katika hali tukamsujudie, lakini kumbe wanataka kufanya nini? Kumwangamiza. Sikiliza, ulipozaliwa wazazi wako hawakujua we ni nani. Ulipozaliwa dada zako hawakujua we ni nani. Lakini kuna mtu alijua. Anaweza kuwa ni shangazi, anaweza kuwa ni mjomba, anaweza kuwa ni bibi, anaweza kuwa ni jirani ambaye ni mchawi, msoma nyota. Akaona huyu ni mtoto mkubwa, akaona huyu ni binti mkubwa, akaona huyu ana hatima kubwa, akachukua nyota yako. Watu wengi ambao mko mahali hapa siku ya leo, nyota zenu zimechukuliwa. Unajuaje? Pale ambapo unaota ndoto kubwa, lakini ukiangalia maisha yako hakuna cha kuonyesha. Baadhi yenu mmekuwa mkiota ndoto, mnajiona ni watu wakubwa, mnajiona mnahubiri, mnajiona mmeolewa, mnajiona mko kwenye nyumba kubwa, mnajiona ukiwa ni mtu mkuu, umesimama mbele za watu, unaona mafanikio. Hizo ni taarifa za nyota yako, lakini ukiangalia maisha yako hakuna kinachoendelea. Jinsi gani nyota Yesu Kristo ilihifadhiwa? Kulikuwa na watu wawili, mmoja ni Simeon, mwingine ni Ana. Walifunga na kuomba. Walifunga na kuomba. Simeon na Ana walifunga na kuomba. Luka 2:25 mpaka 40. Luka 2:25 mpaka 40. Simeon na Ana. Tazama mstari wa 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila la Asheri, Na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake. 37. Naye ni mjane miaka 84. Haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. 38-29, wakamletea Yesu Kristo akaanza kumtabiria. Moja ya njia ya kurejesha nyota iliyopotea ni kufunga na kuomba. Moja ya njia ya kurejesha nyota iliyoibiwa ni kufunga na kuomba. Tusimame kwa miguu yetu. Sijui ni eneo gani ambalo nyota yako imechukuliwa. Unajua eneo ambalo wewe unajijua kwamba uko sawa. Kuna watu wanajijua kwamba mimi eneo hili niko makini, lakini eneo hilo hilo hawatoboi. Unajiona kabisa mimi najua hesabu, lakini ukifanya hesabu zinakataa. Unajua kabisa ni mke wangu sahihi, lakini ndoa imekataa. Nyota imechukuliwa. Nyota iliwafanya wale mamajusi waje kwa Yesu. Nyota huwafanya watu wema kuja kwako ikiwa inaangaza. Iliwafanya wale mamajusi waweze kutoa zawadi. Nyota inakufanya watu wakikutumikia. Iliwafanya wale mamajusi wamsujudie. Nyota inawafanya watu wakusujudie. Nataka kuchukua nyota ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Mamake akakataa kwa kumpa jina ambalo sio sahihi. Unapotoa jina ambalo sio sahihi, nyota imeenda. Majira ya sherehe, kutoza uchumba. Majira ya sherehe ya kuoa kuolewa. Majira ya sherehe, graduation. Hamjai kuona watu wamesoma wakagraduate, baada ya graduation ajali. Nyota ilichukuliwa. Naomba Mungu akukumbushe ni wakati gani waliidaka nyota yako. Baadhi yenu siku uliyopelekwa mganga wa kienyeji, siku hiyo ndio nyota yako ilipotea. Baadhi yenu siku uliyoamua kulala na mwanaume, ndio siku ambayo nyota yako ilichukuliwa. Baadhi yenu siku uliyopokea nguo au zawadi kutoka kwa mtu, nyota yako ilienda. Baadhi yenu kuna hoteli uliingia kwa mara ya kwanza, nyota yako ikaenda. Baadhi yenu kuna makanisa mlioenda, nyota yako ikaenda. Baadhi yenu kuna rafiki uliokutana naye, nyota yako ikaenda. Baadhi yenu nyota zenu huwa zinatoka kipindi cha mitihani. Anakuja mtu anakusalimia. Wewe kipindi cha mtihani umetoka nyumbani, unasalimiana na nani? Kuna baadhi yenu mkishatoka kanisani, umeshashika mkono wa mtumishi wa Mungu. Huo mkono unampa nani tena? Mkono wako ushabarikiwa. Baada ya kuuficha, kila anayekuja umemfanya nini? Umempa mkono. Baraka zako zinaenda. Unapotoa mkono kuna exchange program. Exchange program. Usimpe mkono kila mtu. Wale wenye hekima, kuna dini ambayo hawatoi mikono. Hawatoi. Mkono wako unasoma nyota. Kuna mtu akishasoma tu mkono wako ameshajua kila kitu. Baba, nakuomba asubuhi ya leo nyota yangu ambayo imechukuliwa ikarejee. Kupitia ibada hii Bwana, nyota yangu ambayo imechukuliwa majira yoyote, hiyo ni wakati sijazaliwa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupewa jina, wakati wa kuolewa na kuoa, wakati Bwana wa graduation, wakati nimeenda masomoni, mahali popote ambapo nimekwenda, hiyo ni kwa waganga, hiyo ni kwa walozi, Baba, kwa jinsi yoyote, kwa njia ya kula chakula, namna yoyote ile Baba, nyota yangu ilivyopotea Baba, natamka kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo inarudi. Natuma malaika kutoka mahali hapa, kutoka kwenye kiti cha enzi, kufuatilia mahali popote nyota yangu ilipo Bwana, na kuikamata na kuirejesha. Leo nyota yangu lazima irejee.